Goodness, guys, umeona hiyo video ya Zaituni Kavaya? I hope saa hizi kila mtu ameona hiyo video, and let me tell you guys, yani nimesikia uchungu, nimesikia uchungu. Yani mwanamke 55 years. Huh? 55 years guys, unaona venye anajishikilia kwa balcony. Mungu wangu, kwani ni nini walifanyana na huyu mwajiri wake until afike in that position, ya kutembelea, cause tunaweza sema ni kutembelea, kwa chuma za balcony, yani ni gorofa my friend, yani mama 55 years, oh my goodness. Ai, na Mungu, hata Mungu huwa anapea watu wengine nguvu. Cause guys, mimi ile uoga yenye nakuanga nayo sidhani hata kama ningeweza kushika ile chuma. But ule mama alifight for her life before akufe. Mungu mmoja, ukiangalia hiyo video, ule mwanamke alijaribu juu chini, Alitia juhudi. I think ni kama alikuwa anakumbuka watoto wake, anasema no, I have to make it. Ule mwanamke alipambana, yani kwa hiyo balcony, kwa hizo chuma. Ukiangalia venye alitoka kwa ile chuma ya kwanza akaruka akashika mpaka chuma ya pili, na ni 55 years. Guys, nimesikia uchungu. So maybe kwa mtu mwenye hajaona ama hajasikia hiyo story, huyu mama Zaituni Kavunyi or Kavaya amekuwa akifanya kazi kama mama fua, okay, ama mfanyikazi wa nyumba. So kuna anakaa pale Kibra na alikuwa amepata kazi pale Kilimani. Watu wengine wanasema ni Kileleshwa, so which is which, but inasemekana watu wengi wanasema ni Kilimani. So huyu mama akaenda pale kufanya kazi, na mtu mwenye alikuwa amemwitia kazi ni mraia wa kutoka Sudan. So akampatia kazi, mama akafua, alafu kumalizia kazi mama akaondoka. Venye alitoka akaenda akapigiwa simu akaambiwa kuwa arudi. Aliporudi pale akaambiwa kuwa kuna pesa zilikuwa kwa trouser na hizo pesa zimepotea, na yeye sasa ndio alikuwa the main suspect, okay? Sasa kitu yenye ilitrigger mpaka huyu mama akafika pale kwa balcony, ndio kila mtu anajaribu kujiuliza, cause ukiangalia kwa ile video unaona kuna mwanaume mwenye huwezi elewa kama ni yeye alimrusha ama ule mwanaume ni kama alikuwa amemuona kwa balcony, alikuwa anajaribu kumsaidia. Mtoto wa this woman anasema kuwa mamake alitoka kwake akiwa mzima wa afya, na ukiangalia mtu mwenye anaruka hata kwa hizo nini, alikuwa ukweli, alikuwa mzima wa afya, hakuna mahali hata pamoja palikuwa panamsumbua. Cause ukiangalia, mimi nimeangalia hiyo video vizuri venye alitoka kwa hii floor akaenda kwa floor ingine. Ukweli, I swear to God, huyo mama alikuwa afya mzuri, yani alikuwa sawa kabisa, Hata mentally alikuwa sawa. Ni venye sasa hapo sijui nani alimrusha ama kulienda aje, but saa hizi inasemekana kuwa hao wa Sudanese, they are the main suspect, okay? Na saa hizi kila mtu anasema justice, justice for Zaituni, cause guys, sasa imagine watoto wake wamebaki aje? Niambie, mama ametoka all the way from Kibra akaenda kufanya kazi pale Kilimani, Yaani nasikia tu uchungu nikijua ule mama maybe alikuwa amefuata 500 ama 600 ama 800 all the way, at least angalau aende apate chakula ya watoto wake. Alafu tena hata kitu yenye imeniuma zaidi mpaka nikasikia kulia, ule msichana wake alienda police station. Venye alienda pale police station, cause alipigiwa simu akaambiwa mamake ako police station, alibeba kachai. Kufika pale police station na kachai kake, akaambiwa kuwa akakuwa pale anasubiri. Akauliza ule polisi, si umpatie mamangu hii chai akunywange cause inapoa. Polisi sasa aka break the news, akamwambia unajua nini, mamako amepass. Niambie that heartbreak, that heartbreak. Umeenda kuchukua mama yako police station, na we mwenyewe unajua police station hata kuendangi watu wamekufa. Uniambie ni heartbreak inatoshana aje? Ati kufika pale unaambiwa mama yako amekufa. Who does that? It's very painful. It's very sad.
Ule msichana anasema kuwa ule msichana alishikwa moja kwa moja akapelekwa mpaka City Mortuary. Venye walifika pale City Mortuary, akaambiwa kuwa mamake aende amuone, na akaenda kuwa akahakikisha kuwa ule ni mama yake. Venye alihakikisha kuwa ni mamake, akaambiwa hizi ndizo vitu zenye alikuwa nazo. Imagine kwa bag ya ule mama alikuwa na 160, 160. Hizo ndio pesa zenye zilikuwa pale kwa ile bag. Kwa hivyo that means hata hakuwa amelipwa, au watu hawakumlipa hiyo siku. Cause hakuna venye utaenda kufanyia mtu kazi ya kufua akulipe 160. Ile kama angekuwa na pesa, si maybe angekuwa na hizo pesa ameficha kwa bra ama ameficha mahali kwingine. And let me tell you guys, sometimes nasemanga investigation ni kitu ya muhimu sana. Eh? Na tusijifanye ama usikuje kujifanya like hujaiweka kitu mahali ukasahau. Hata kama we uko na akili timamu aje, lazima kuna kusahau mahali. Ama hata kuna kitu ulikuwa unataka kufanya ukasahau ukaifanya the other moment. Kwa hivyo ile pesa, I wish wangekaa chini kwanza wafanye investigation vizuri. I wish wale watu wangemwitia huu mama polisi roho safi, cause wao wanasema tu walimwambia watamwitia polisi, akafanya nini? Akaruka kwa balcony. Saa hizi hii Kenya, Mungu mmoja, hakuna mtu mwenye anaogopa polisi, hata watoto wadogo. Hizi si zile za kitambo ati mtu ulikuwa unasikia polisi unaogopa. Unaogopa, unamuogopa nini na ni binadamu kama wewe? Hizi si zile enzi za kitambo, au watu waache kutubeba ujinga. Ati huyu mama alisikia polisi wanakuja akaenda kunini. Mama wa 55 years anaogopa polisi aje? Eh? Anaogopa polisi aje na haogopi kifo? Kwani ni mwenda wazimu? Au watu waache kutubeba ujinga. I feel a lot of pain kuona, yani ile time watu wanatafuta justice, watu wenye wamefanya hiyo kitendo wanakuja hapa kujaribu kutufuru ama kutuona kama sisi ni wajinga. Hakuna venye watakuja kutubeba wajinga. Saa hizi Kenya hakuna mtu anaogopa polisi. Hata mimi saa hizi polisi nikisikia polisi ati anakuja, mtu akuja kuniambia, "Hey, nitakuitia polisi," namwambia kuja. Eh? Especially hata kama najua sijafanya kitu, si akuje. Na hata kama nimekuja akuje, kwani atanipeleka wapi? Hmm? Atanichukua tu anipeleke police station. Hakuna mahali pengine atanitoroka, atanipeleka. Hawa watu hata heri wangesema kitu ingine kuliko kusema ati huyu mama aliambiwa polisi watakuja wakanini. Hiyo ni kufuru watu. Kuna watu wajinga. Guys, I feel a lot of pain. I feel a lot of pain kujua huyu mama alikuwa ameenda kutafutia watoto wake. Eh? Alafu mtu anaona maskini, maskini, maskini hohehahe. Mtu mwenye ametoka all the way amekuja kukufuria nguo kwako, alafu unamuua. Na ukimuua yenye mwenye umeua, we ni mjinga, we ndio utabaki na shida na umefanya hata watoto wake watalia, na ile machozi we ndio itarudia. Ile uchungu yote wale na kazi, cause wale watoto lazima wamekasi huo mtu. Na si rahisi, let me tell you guys, watoto wa ule mama wako na uchungu sana. Niliona ule msichana venye alikuwa analia, yani ule msichana analia anagongesha kichwa chini chini kwa ardhi juu ya uchungu ya mamake.